Inawezekana watu mkasema hivyo, lakini mimi siwezi. Mimi uwekezaji wa mtu hauwezi kunifanya mimi nishindwe kuwa naye karibu. Mimi mpaka sasa hivi ninapoongea ni mfanyakazi wa Clouds, kipindi bora cha Leo Tena, saa 4 mpaka saa 7. Nalipwa mshahara vizuri na Joseph Kusaga akiwa anasimamiwa katika utendaji wake na Sheba Kusaga. Kwa hiyo of course King mfalme wa Bongo Flava Afrika na dunia, Ali Kiba, kidume pekee Afrika, ameweka uwekezaji mkubwa sana. Lakini kama akiamua kuniomba kukaa na mimi kitako, mimi nitakataaje kuongea naye? Mtu kama Alikiba, na mnajua mahaba yangu kwa Alikiba, yaani akiniambia njoo tukae kitako, mimi nina ujasiri gani wa kukataa kuongea naye? Sawa. Kwa hiyo mimi sasa hivi bado ni mfanyakazi wa Clouds, nipo Clouds na mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena. Kama kutakuwa na taarifa yoyote nyingine nitapewa taarifa, lakini bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga, young billionaire, tajiri mdogo mwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga mpaka sasa hivi, na mtangazaji bora wa kipindi cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7, na mtangazaji ninayelipwa ghali baada ya marehemu Gardner G Habash. Hutaki mbishi, njoo Clouds uulize. Mimi ndio mtangazaji nalipwa ghali baada ya marehemu. Zamani alikuwa anashinda marehemu Gardner G Habash, baada ya kutangulia mbele ya haki, manake top imebaki mimi, na nikitangulia mbele ya haki mtaangalia mwingine nani ambaye atakayelisi. Ukisema hivyo this is business. This is business. Mimi sasa hivi nakwambia ni mfanyakazi wa Clouds na ninalipwa hela nyingi mpaka wafanyakazi wenzangu wananionea wivu pale kwa sababu nalipwa hela nyingi. Mimi ni mtangazaji wa Clouds. Ndio maana nikakwambiaje, sawa sawa mtu akiniletea proposal, yani sitaisoma. Nitaisoma, nitaangalia. Nitaambia nipe milioni 50. Kama nakupa 50 mimi ni nani? Ndugu zangu mimi niwashukuru. Kwa hiyo taarifa nyingine zozote mtazipata kupitia kwenye page ya Ibrahim Inano. Kijana huyu tuko naye hapa na mnaweza mkapiga naye one to one kwa sababu watu wengine wanapenda kujua mahusiano yake yakoje. Naomba weka wazi. Huna mahusiano wewe, ni mweupe. Weka wazi. Najua wengine mnataka kuuliza wajibu. Wakitaka one to one wajibu. Na wapenda dakika 10. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo nakutana kwa vijana wenzangu ni namna itakuwa, yani lazima itakuwa simu ya kawaida sana. Alafu unashindwa kuzima muda wote. Moja kati ya changamoto kubwa ninazokutana nazo kwa vijana wenzangu ni mtu kukuomba ushauri, kutaka kufanikiwa kupiga hatua moja kwenda nyingine. Atakuuliza njia, atakuuliza mipango. Ndio ushindani mkubwa ninaopata mimi. Mtu akikupigia simu, akikudm, atakwambia tu mimi sitaki hela, nisaidie niweze kupata opportunity, niweze kujifanikiwa. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda kutafuta information. Kwa hiyo huwa jibu ninalompa mtu akinifuata, naambia tafuta dig information ambazo zitaweza kukusaidia. Mimi nitakwambia fanya kitu fulani, lakini je, una elimu ya hicho kitu unataka kwenda kukifanya? Kwa hiyo mara nyingi huwa nawaambia kuwa tafuta information kabla hujataka kufanya kitu fulani. Mimi sifanyi jambo kama sijalifanyia research, natafuta information sahihi, kwa sababu kitu usipokuwa na information sahihi, mwisho wa siku utajiona wewe una changamoto. Kile unachokifanya utakiona ni mkosi. Mwisho ndio tunafika hatua tunajiuliza, why me? Kwa nini mimi? Unaweza ukahisi umerogwa, unaweza ukahisi labda una cha kwenu kuna mmezaliwa kwenye mkosi, kwa sababu hauna information sahihi kwa mtu sahihi. Tunapata information mitaani. Yaani unataka kuingia kwenye biashara ya kilimo afu unakwenda mtaani unakwambia, kilimo utaweza? Hujaenda kwa mtu sahihi ambaye anafanya kilimo. Unataka kujiingiza kwenye biashara ya usafirishaji, hauendi kukaa na watu wanaofanya biashara ya usafirishaji waweze kukusaidia tips, ups and down za usafirishaji. Tunakuta tunakaa maskani, wanatufeed information sizo sahihi. Watu wengi, kuna mtu mwingine anataka kuingia kwenye mapenzi, anaingia kwenye mahusiano, anapata changamoto za mahusiano, lakini anashindwa kumjua mchawi nani. Kwa sababu gani? Hajafata information za mahusiano anayotaka kuyafanya. That's all. Kwa mimi mbali na elimu niliyokuwa nayo, nimekuwa ni mtu ambaye nikitafuta information sahihi ya kufanya kitu chochote. Ulimwengu sasa hivi umebadilika. Zamani wakati zinakuja digital platform hizi, Instagram, Twitter, YouTube, wapi, X wapi, sio watu wote walikuwa wanaamini kama there is money huko. Sio kila mtu alikuwa anaamini.
Kuna wengine walikuwa wanaamini, wengine wakawa waamini. Kuna wengine wanasema huku hizi social media zinaenda kukutoa utu wako, mwingine anasema social media zinakupa maisha. Kwa sisi tuloziamini digital platform, leo tunaishi expensive life, maisha ghali. Unaishi nyumba ya bilioni 1.3, unatembelea gari nzuri, una mke mzuri, mtoto anaishi vizuri, anasoma pazuri. Ni kwa sababu niliamini njia niliyokuwa nimepita, nikaitafutia taarifa zake nikazipata. Sasa hivi ulimwengu unabadilika. Vijana wengi hapa kati yenu mkikaa nikiwatazama, kila mtu ana ndoto zake za kufikia hatua fulani ya maisha. Nataka ni drive, nataka nifanye nini, nifanye nini, lakini je, unaongozana na watu gani? Unaongozana na watu gani kwenye hiyo safari yako ya maisha? Unataka kuishi maisha expensive, unaongozana na mtu kama Msaga Sumu. Ushapata eh? Unaongozana na mtu kama sijui Whozu. Mshapata? Hauwezi kupata mafanikio. No, nakwambia ni kweli, huwezi kupata mafanikio kwa sababu unaangalia lifestyle, mfano unaangalia lifestyle ya Whozu. Ukiangalia lifestyle yake unaona kabisa siwezi kupiga hatua. Anaimba ndio, mahusiano yake yakoje? Anaishi na nani? Wanafanya nini? Vituko gani wanafanya mtandaoni? Wanaishije? Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye atakupa chachu ya kile unachotaka kukifanya. Mimi nimekuwa nikisafiri sana nje ya nchi. Na kila ninaposafiri huwa naweka elimu yangu, vyeti vyangu naviweka kwenye kabati, nikienda kule nakuwa mpya. Yaani nakuwa kama mtu zero brain, yani ambaye kichwa changu kinahitaji new material. Na kuhitaji new material, dunia imebadilika, imekwenda kwenye trading. Nani anajua trading? Nani anajua forex? Naona waandishi wa habari wasomi nyie. Mbona nimeuliza msijibu? Yes, I'm glad mnafahamu. Tuna waandishi wa habari wanauelewa. Lakini je, una information sahihi kwenye trading? Huko unapoingia forex sijui wapi, je, una information sahihi? Nikaja kugundua kuwa hakuna information sahihi zaidi ya watu kudanganyana, na kila mtu ukitoka utasikia huko nenda, lakini ile mtu inamrudisha nyuma. Kwa hiyo mimi baada ya kusafiri katika mataifa mengi kibiashara, nikapata nafasi ya kukutana na entrepreneurs ambavyo ni vijana wa kwetu wa kizalendo, nikaona wana focus, wana maono fulani. Nikajaribu kukaa nao. Mimi mwenyewe simtambulishi mtu kama sina uhakika naye, huwa nampost afu nasubiri comment chini. Jambazi hilo, mhujumu uchumi. Kwa hiyo nilikutana na watu nikakaa nao, nikabadilisha nao mawazo, tukatengeneza mindset kubwa, nikaona focus yao. Alafu nikaangalia lifestyle yake anayoishi. Huyu anaitwa Ibra Inona. Ibra Inano, nimekusema Inona. Ibra Inano hapa hapa, kazaliwa hapa hapa. Anaijua Manzese, anaijua Mburahati kwa kina Gea Habibu. Anajua hata nyumba zenye mabati wewe unajua nyumba ya Aristotle ina bati refu kama nani? Magodown. Anazijua zote. Kwa hiyo sio mgeni Tanzania. Lakini alitoka akaenda kutafuta elimu, baada ya kupata elimu akarudi kuifanyia kazi yeye mwenyewe. Kaifanyia kazi elimu ikampa manufaa. Trading ina faida na hasara. Ina hasara kama hutopata information sahihi. Lakini ukipata information sahihi utakuwa una enjoy maisha yako na utakuwa mtu ambaye katika maisha yako wewe utakuwa unawashangaa watu wanaotumia nguvu kufanya maisha yao. Kwa mimi leo nia na mazumuni kuja hapa, nimekuja kuwapa mchongo wa Tanzania. Mimi ni mshawishi, nilikutana naye Dubai. Nilimsema sana. Nikamwambia wewe ni mnafiki. Nimwambia wewe ni mnafiki Ibrahim Inano, wewe mnafiki. Kwa nini? Mwenzio wewe akaniuliza, mbona unaongea maneno? Nikamwambia ni mnafiki. Wewe umeshatoboa, una elimu ya kitu hichi, why huji nyumbani kuwasaidia vijana wenzako?